Pesa tuliyoipata katika changizo hili jumla yake ni 12,300,000. Mungu wa mbinguni abarikiwe na nyinyi mbarikiwe sana kwa baraka zenu. Sio rahisi kufikisha kile ambacho matarajio ya walengwa na ziada, au sio jamani?
Ndio, ndio,
Ndio maana ya familia bora yenye upendo. Yawezekana tusingekuwa na familia yenye upendo, haya mambo Roho Mtakatifu asingeweka mkono katikati yake, au sio jamani?
ni kweli kabisa.
Mimi niwaombe tu ndugu zangu, wazee wangu, dada zangu, malika yetu, basi pendaneni tu kama Mungu alivyotupenda, kama Yesu alivyotuachia. Maana yake ni kwamba kila jambo lazima tushirikiane. Siku ya leo, kwa hii siku ya familia au kwa siku ya wapendanao, tunatakiwa tudumishe upendo, amani, ushirikiano na utulivu. Lakini pia tunatakiwa tuhamasishe familia zetu juu ya kumpenda Mungu, lakini juu ya kujenga kanisa la Mungu, juu ya kujenga nyumba za Mungu bila kujali itikadi kwamba wewe ni dini gani, kwa sababu sehemu ya Mungu ndiyo sehemu inayotuweka salama. Amani inapatikana makanisani, upendo unapatikana makanisani, lakini mafundisho mema yenye maadili yanapatikana makanisani. Kwa niwaombe ndugu zangu, tumpende Mungu kwa moyo, tumtumikie, lakini tuwafundishe watoto wetu upendo wakiwa wadogo. Lakini tuanze na sisi wenyewe kupendana ili wao wajifunze kutoka kwetu kwamba wazazi wetu wanapendana. Naamini na wao automatic watapendana kwa sababu wamekuwa wakimuona baba na mama wanapendana. Haimaanishi kwamba hatuwezi kukwaruzana hata kidogo, kwa sababu hata glasi ukiziweka pamoja lazima zinagongana. Basi hata kama glasi zinapogongana, mnaficha machoni pa watoto.
Anajibu, anasema najibu hapo hapo hapo. Nami nikathubutu nikakuandikia, hukuchukua dakika hata mbili ukanijibu moja kwa moja. Nashukuru kwa sababu ndani mwako naona kiongozi aliye karibu na watu, na ndivyo inavyopaswa kuwa. Kuwa kiongozi ambaye hatupaswi kukuogopa, bali hata tunajua tukichukua simu kukupigia unapokea. Hata pale ambapo hupokei unajibu nitapokea baadaye. Mungu aendelee kukuimarisha na uendelee na moyo huo huo, ukaribu na watu. Watu walikuchagua wakakuomba uende waakilishe, basi pale wanapokuhitaji pia ni vema uwepo. Lakini pia nishukuru imani yenu. Juzi tulikuwa Uganda, huko pia tulikuwa na harambee, akaja mwakilishi wa Prime Minister. Basi alipokuwa kanisani anaongea naye, alikuwa mwenye imani pamoja nasi, lakini ulikuwa unaona mtu anayeongea ni mtu mwenye imani. Na mwenyekiti nadhani nishakusisitizia kwamba tukiwa na sherehe za namna hii tutafutie mtu mwenye imani, mtu anayempenda Mungu, haijalishi ni dhehebu gani, lakini mtu huyo anayempenda Mungu akisimama kuongea, unaona moyo, roho yake ndiyo inayoongea. Tunashukuru sana kuwiwa na ya kwetu. Kanisa hili, jengo hili ni kubwa, lakini unaliona hapa kwa nje, ukiingia ndani hutaamini. Hawa hawa unapowaona hawa hawa wameweka tarazo. Tulikataa vigae sisi, tulisema hapana, tupige hatua. Wanasema tunaye kijana, na kijana akasema hapana, na vijana wakasema hapana. Tumeweka tarazo ndani, tumetengeneza sehemu ya altare nzuri sana, utaiona.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanaparokia ya Utegi tumeanzisha chama cha utume ya wanafamilia wote tukiwa na lengo kuu kuimarisha familia na kudumisha imani katika kushirikiana pamoja na asili ya familia. Tunatambua kila mmoja wetu ametoka Katika familia, na hivyo hatuna budi kuwa na umoja wa familia katika kudumisha upendo baina yetu. Hivyo lengo la chama chetu cha familia ni kuwaunganisha wanafamilia wote ambao wako kwenye ndoa na wanaoishi kama wachumba katika rika zote za vijana, watu wazima, bila kusahau wazee. Hivyo kwa furaha kubwa sana tunapenda kuwakaribisha ninyi nyote kushiriki nasi katika furaha hii kubwa. Tunasema karibuni. Malengo ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya chama cha utume wa familia katika kanisa ni kuimarisha familia katika kutambua majukumu na kuwajibika katika kuwezesha familia zinazosonga mbele kimaendeleo. Aidha, chama hiki kilichoundwa na kanisa ni endelevu kilicho na uongozi ndani ya parokia na shirika kwa ujumla. Pia chama kimeanzisha mfumo wa kuhudumiana katika shida na raha, sambamba na kusaidia maendeleo mbalimbali ya kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maadhimisho ya siku ya leo, kama chama tumepanga kuendesha harambee kwa ajili ya malengo yafuatayo. 1. Kuchangisha na kuhakikisha tunapata kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kwanza, kupaka rangi ya kisasa kwenye kanisa letu ya parokia linaloendelea kukarabatiwa.
Naitwa Fred Kialawa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Utegi.
Basi nitaomba meza kuu, wageni waalikwa mlioambatana na mbunge wetu, mtaongozwa na padre kwa ajili ya kwenda
Leo hii kipekee tulikuwa na tukio maalumu la kusherekea sherehe ya familia. Sherehe ya familia ambayo sisi kama parokia tumeisherekea kwanza kwa mafunzo mbalimbali ya kuimarisha familia katika jamii, kuhakikisha kwamba familia zinakuwa na uwajibikaji, baba mama wanawajibika kwa ajili ya malezi ya familia.
nyie ndio mtakaotangulia na baadaye tutakuja upande wenu. Basi meza kuu mtaongozwa na padre, wageni waalikwa wote mlioambatana na mbunge wote mtaongozwa na baba padri kwa ajili ya kwenda kupata chakula.
Familia zetu zimekuwa na changamoto mbalimbali kutokana na mambo mbalimbali yanayodidimiza uwajibikaji.
Lakini pia tukumbuke, baada ya hapo kutakuwa na burudani zitakuwa zinaendelea katika viwanja hivi
Lakini leo hii kupitia fursa hii, parokia imeweza kuanzisha semina iliyoelekeza wajibu wa kila mwanamume, kila baba na mtoto katika kujiimarisha kiuchumi na maendeleo yote kwa ujumla.
na baada ya hapo watapata wale wageni waalikwa wanajijua ambao
Lakini pia katika sherehe hii ya leo, mgeni wetu rasmi alikuwa Mheshimiwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum, ambaye alikuja kwa lengo la kuendesha pia harambee katika shughuli ya kuimarisha maendeleo ya kanisa.
wameshiriki kikamilifu katika michango katika kuwezesha hii sherehe, na nyie mtaambatana na wageni waalikwa wale ambao wameshiriki katika kuwezesha ili swala liweze kufanyika, na nyie mtaambatana na wageni kwa ajili ya kupata chakula.
Lakini pamoja na yote yaliyozungumzwa, jambo la ushirikiano limeimarishwa kuhusiana na masuala ya kimaendeleo yanayoendana na uwajibikaji, ambayo serikali pamoja na taasisi za dini kuungana pamoja katika kuwajibisha jamii katika kuingia katika swala zima la kimaendeleo na hatimaye kuleta maendeleo yote jumuishi kupitia taasisi hizo zote mbili.
Waliobaki wengine tutakuwa na senta hapa za chakula, itakuja hapa hapa. Tutakuwa na senta za chakula ambazo zitakuja hapa hapa. Kwa wale wageni waalikwa na wale walioshiriki waliowezesha hii shughuli, tuambatane na hao
Kwa hiyo tunaomba sana jamii iweze kupokea mafundisho haya na kuendesha maisha yao katika uwajibikaji.
wale wageni tunaomba watoto tubaki hapa.
Na kwa kuzingatia hilo, Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka zaidi wananchi waweze kuwajibika katika shughuli za kimaendeleo, lakini katika kujiongeza.